Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Tuone wapi panapovuja.
Bado hamjaona panapovuja.
Kwa marefa wanavyochezesha hatutapaona panapovuja. Kama watachezesha haki, muda si mrefu tutaona sehemu gani inavuja.
Kwa sasa hivi marefa hapo upande wa Simba Sports.
Sio sasa hivi. Hii ndio desturi yao upande huo. Kuna refa huyo hajawahi kuchezesha mechi ya Simba akachezesha haki. Wapo. Na hili tunaliongea na tutazidi kuongea. Waende kuchezesha mpira. Watu wacheze. Tuliambiwa VAR mwaka huu zitachezeshwa ligi kuu. Ziko wapi?
Mnaitaka VAR.
Wachezeshe haki. Watu wanadhulumiwa. Kama wameamua kuna mtu anataka kumpa ubingwa basi wampe, tusicheze.
Nasoro, mbona mapema sana unarudisha marefa?
Sio mapema. Watu wanadhulumiwa. Watu wanadhulumiwa.
Kwa Simba kama ndio hivyo ikabidhiwa ubingwa.
Dodoma imedhulumiwa. Lazima tuongelee ile dhulma.
E bana, kumeanza kuchangamka.
Sio kuchangamka. Hiyo dhulma. Tunataka mpira uchezwe, sio wamesajili.
Na wanatamba kweli kweli.
Kwa sababu sio hivyo. Mechi zao nyingi zina uharakini. Mechi ya kwanza wanacheza ina uharakini.
Mechi ya Tabora hiyo.
Kuna wachezaji hawajatimia, hawajatimia vibali, wamezuiliwa.
Sasa ni jukumu
Subiri taratibu, taratibu basi. Hii kwa shirikisho. Baada ya mechi ya Simba usiku saa 6 usiku wanafunguliwa. Mechi ya pili mimi mmoja wapo nikiwepo. Sawa, wachezaji vibali na leseni vimetimia, wakaambiwa muda mmechelewa. Jioni wanaruhusiwa.
au Fountain.
Na ushahidi upo.
Mechi ya tatu.
Na ushahidi upo. Mechi ya tatu sizungumzii, wamecheza na mabinamu zao.
Mechi ya nne.
Yaani imeonekana hakuna asiyoona. Hakuna Mtanzania asiyoona. Sasa tunataka ichezeshwe haki. Bingwa apatikane haki. Wamepiga kelele hapo, wamesajili. Sawa. Penalti ile wamepewa wao, ile ya Dodoma ilokataliwa. Ile pia haki. Hawa mjaona?
Wasemee.
Au hamjaona? Kwa hiyo wale hawajashuka kiwango. Wanaobebwa hawajashuka kiwango. Yanga ndio kashuka kiwango, ila wanaobebwa hawashuki kiwango. Ongeeni, msiogope. Hauna nyinyi mnapewa posho. Tunataka marefa wachezeshe haki. Langu hilo.
Ngoja kwanza, umeridhika?
Nimalizika.
Moyo wako mweupe. Moyo wako mweupe.
Kama utakuwa mweupe kama mpira utachezeshwa haki.
Kama hali twende taratibu. Lakini msimu uliopita sikusikia malalamiko kwa mapema kiasi hiki kama ilivyo kwa Simba Sports. Nini inakufanya uzungumze kama basi Simba atangazwe kuwa bingwa?
Marefa jinsi wanavyochezesha
Haijakuridhisha.
bado.
Lakini haya makosa ambayo unayazungumza pengine umeyatizama ni makosa mageni ambayo unayaona kwenye ligi kuu soka Tanzania.
Kwa hiyo kwenye mechi za Simba tu ndio wanakosea.
Msimu jana kulikuwa kuna mechi za Young Africans ambazo zilifutiwa red card. Ilikuwa vipi?
Red card. Refa kashafanya, kashatoa kadi. Ikaenda kufanya kufutwa. Si tayari? Si tayari red card umesema? Nikujibu nini? Jafeti, tunaongelea msimu huu. Msimu huu ushapita.
Sasa ilikuwa ina athari kwa timu husika au ilikuwa haina athari?
Ya asali. Msimu uliopita huo huo Yanga alifungwa goli, mpira umetoka nje ukarudishwa ndani tukafungwa sisi. Mbona uongei na Azam?
Sawa marefa.
Lakini hukuwa na malalamiko haya ya kusema kwamba ubingwa
Niliongea mwaka jana.
pengine ni dalili za kumwogopa mtani wako.
Niliongea mwaka jana. Mimi siogopi timu yoyote nchi. Na ninakuambia tena Jafet, nilikwambia Yanga ndo TBS. Utakuja siku utanifuata. Yanga ndo TBS ya nchi hii. Hakuna timu ikicheza na Yanga ikose kujisifia. Hao unawaambia eti sisi tunawaogopa. Tumewapiga goli moja wameenda kusajili. Ndo TBS hiyo.
Ateba akatua pale.
Bila kufungwa na Yanga angemsajili?
Leonel Ateba kabla ya dirisha kufungwa.
Na kuuliza swali, bila kufungwa na Yanga angesajili?
Sijajua kama alikuwa kwenye mipango au ni sababu ya Young Africans.
Hajakuwepo kwenye mipango. Baada ya kufungwa na Yanga, kocha aliongea timu yake haina forward ndio akaenda kusajiliwa. Ndio maana TBS. Angalia timu zote zikifungwa na Yanga, ikitoka hapo wanaongea sisi tumefungwa moja, sisi tumefungwa moja. Ndio maana TBS hiyo. Shehe wangu wa kawaida.
Lakini Ateba yeye unamuonaje? Kawaida. Nukta ndo unawekea hapo tufunge kipindi.
Wa kawaida.
Bana, mimi nikushukuru sana Nasoro.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.